Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.
Mradi alafu anayefanya hayupo. Sasa tutatoa maelekezo kwa nani?
Nia.
Zakaria, njoo njoo. Huyu ni fundi.
Tumekaribia sana.
Subiri utokee Chanika ukae hapa kusubiri kweli?
Samahani, tuombee radhi kwa mheshimiwa, lakini kwa hapa tu barabarani kumetokea foleni za kuelekea.
Ndio. Hebu ongea na mheshimiwa.
Naomba niongee naye.
Halo.
Sawa mheshimiwa.
Marhaba, ujambo?
Samahani sana mheshimiwa,
Ndio.
mimi nimetoka Dodoma.
Hiyo sawa tu, lakini sawa, si tulikuwa na taarifa kwa sababu na ofisi sio mtu mmoja. Unge kwenye mradi kabla ya mradi kukamilika. Sasa nilikuwa nataka tuje hapa tuonyeshane, alafu unipe ahadi kwamba unakamilisha lini. Na kama ulikuwa wewe haupo, kwani ofisi ni mtu mmoja, ungeweza kutuma wasaidizi wako, kwani ofisi unaibeba peke yako?
Nilituma wasaidizi wangu, kumetokea confusion ya muda.
Sasa si ungetoa taarifa, tungeweza kuanzia sehemu nyingine.
Kumetokea confusion ya muda
Haya basi tuyaache hayo.
kwa sababu
Mimi nataka kujua hili jengo unakamilisha lini, kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo bado hujazifanya, na kujenga nyumba tu ya kawaida yani zaidi ya mwaka, naona ni kitu ambacho kwa utaratibu tutafika kweli.
Samahani mheshimiwa, tuje tutoe ufafanuzi sasa hivi.
Sasa mimi nikusubiri hapa
Hapana, usinisubiri.
Sasa ndio maana nasema labda ufafanuzi wewe unapafahamu na una vitu ambavyo havijakamilika unavifahamu, unavikamilisha lini?
Kwa mujibu wa mkutano uliofanyika mwishoni, vitu ambavyo havijakamilika vilishafanyiwa marekebisho.
Sasa ndani ya mwezi mmoja kaeni na mkuu wa shule, tena niko naye hapa, mkuu wa shule anatikisa kichwa kwa nguvu kabisa kuonyesha kwamba wewe unachokisema sio kweli. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja kila kitu kikamilike na mkabidhi. Unajua wakati mwingine mnakuwa mnatuangusha, si tunatoa kazi kwenye taasisi za umma, lakini sasa nyie mnapokuwa mnakuwa wazito namna hiyo haipendezi.
Kweli mheshimiwa, tunaomba radhi kwa sababu ni kweli kazi imechukua muda mrefu, lakini tumefanya hiyo kazi kwa juhudi kubwa sana. Ningekuwa nipo hapo ningeweza kutoa taarifa ya undani zaidi ambayo ingekuonyesha kwamba tumefanya juhudi gani mpaka mradi kufikia hapo.
Sawa, na mimi mwenyewe nilikuwa napenda uwepo, ndio maana tulikuwa tumekubaliana tukutane, lakini sasa kwa sababu haikuwezekana, basi wewe simamia haya ambayo yana nani, na kwa sababu unakuja utakaa na mkuu wa shule atakueleza vitu ambavyo vimebaki, uhakikishe unavifanya. Jamani, walimu wanahitaji, mpaka walimu wamelazimika kuhamia kwenye nyumba wakati vitu havijakamilika. Wamehamia hapa tangu mwezi wa 5, lakini mpaka leo hii tunaongea mwezi wa 11, miezi 6 tangu wamehamia haijakamilika. Namna hii haipendezi kwa kweli.
Kweli mheshimiwa, haipendezi sana.
Sawa, kwa hiyo basi jitahidi kukamilisha
Ni sawa mheshimiwa,
to the dot, itekelezwe.
tutazingatia mheshimiwa.
Haya, asante. Sikia maji haya yaongoze kama ni shimo.
Yaongoze yaende ya ndio hivyo. Ilikuwa ni kuvuna ile.
Kwa hiyo kama ikija mvua kubwa sitakuwa hapa analeta mafuriko.
Huwa yanajaa. Mpaka sasa hivi yanajaa.
Kabisa. Jana ndo ameweka.
Kwa sababu ukiweka hii lazima uweke tenki
Kuna matenki ya
Kuna matenki ambayo mawili
ambaye hajajenga.
kuvunia maji.
yamewekwa kwenye.
Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.